Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine, inda ashabi sunan, si ndio? Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, na tahadharini, chonde chonde, Waswahili wengine wanasema na tahadharini na yenye kuzuliwa katika mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, kwani hakika kila lenye kuzuliwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni katika moto. Basi watu wa bid'a hapo hujitia wataalamu wa lugha hata kuliko masahaba, lakini ni wabondoe tu wa humu humu, jitia Kiarabu wanakijua. Hiyo hapo kullu gani hiyo? Ha? Hiyo ni kullu kullia au juz'ia? Maana lazima tuambiane sawa hapa. Lakini pia akizungumzia hizi kullu hizi anachagua ile anayoitaka. Atachukua hii ya kwanza hapa, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Hii sio kila kitu bwana, sio kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Kullu haifidishi hivyo, haienei hapa. Na hiyo ya pili au ya tatu, mbona huko uendelei? Endelea mbele, kullu ziko nyingi hapo. Wa kullu dalalatin fi nnari, na hiyo tutajie upotevu wa peponi sasa, kwamba si kila upotevu ni motoni, huko wa peponi tutajie. Hapo atasema hapa pana maelezo hapa, Kila upotevu ni motoni, si ndio? Haya, ni kitu gani kilichokufanya utofautishe kwenye siaki moja baina ya kullu mbili za mwanzo na hii ya mwisho? Hakuna zaidi ya matamanio ya nafsi, hawa. Lakini kikubwa zaidi, nani katika salaf amesema kwamba hii kullu hapa haienei? Min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa man jaa ba'dahum wa a'immatul huda. Sheikh Bakar Abu Zaid amewapa challenge, tutajieni huo ufahamu kutokea kwa wale mabwana wakubwa ahlul quruni thalatha almufaddala, ambao walifafanua, walitoa bid'a katika hii ijmali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hii ta'mim ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa hamtopata, basi sisi ni Waarabu kuliko wale, Maana mtakuwa mnajua zaidi kuliko wale Kiarabu na madlulati al-alfadh. Na hii ni hoja kubwa sana ambayo wanakabwa nayo. Hichi Kiarabu akijaanzia kwako, Tena wakati wengine wenye kuleta ujeuri huu ni hawa Wanyamwezi wenzetu huku, si ndio? Ambao Kiarabu pia kinampa tabu. Sisi Wajemi tunabambanya tu, Kwa hivyo ndugu zangu, Sheikh Al-Fauzani kaongeza ushahidi, mambo ya bid'a hayakubaliki.